Popote ulipo tunakufikia. Ndalini tunasema msimu huu wa sikukuu ya Sabasaba, maonesho ya 45 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam. Ni saa chache zimesalia kabla ya kilele ambacho ni tarehe 7, hiyo kesho kitakuwa ni kilele. Leo tunachosema kwa wadau wetu mbalimbali ambao wamejikita katika mabanda mbalimbali ndani ya viwanja hivi vya Sabasaba Mwalimu Julius Nyerere, yapo mengi ya kufahamu na matukio mbalimbali kuhusiana na kile ambacho wanafanya katika masuala ya biashara. Kuna nini? Mimi Godfrey Kusolo nitakuwa hapa pamoja na mwenzangu Kevin Muhamba na Mwanahamisi Saidi, wao katika baadhi ya mabanda mbalimbali pia wakituambia matukio mbalimbali kutoka kwa wadau. Kuna nini? Usiondoke.
BOT oye! Kwanza nichukue nafasi hii tena kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee kwa sababu Benki Kuu iko hapa kwa ajili ya kuendeleza kazi. Ushindi huu kwa Benki Kuu una maana kubwa sana, hasa kwa kuzingatia zima ya mwaka huu ambayo inabeba kauli mbiu kubwa inayosema uchumi wa viwanda, ajira na biashara endelevu, na ndio hapo unapoona kazi iendelee. Ushindi huu una maana kwa sababu Benki Kuu kama Benki Kuu ni mshiriki mzuri kwenye maonyesho haya kwa minajili ya kutoa elimu kwa Watanzania, elimu ya biashara, elimu ya uchumi, elimu ya fedha.
Uchumi wa viwanda kamwe ni ndoto kuendelea endapo taasisi za kifedha ama mabenki yatashindwa kuendesha shughuli zao, na hasa kutoka kwa wateja ambao wanaweka fedha zao katika benki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba labda wanafanya biashara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo hapa katika jengo la Benki Kuu ya Tanzania BOT, nikukumbushe tu unayetufuatilia katika maonesho ya Sabasaba, maonesho ya 45 ya biashara ya kimataifa, kuna vitengo vingi na miongoni mwa vitengo hivyo ni hii hapa, Bodi ya Bima ya Amana. Wao wanahakikisha kwamba wewe mteja unakuwa salama muda wote, na kikubwa hivi sasa tuko katika uchumi wa viwanda, basi hilo halina shaka. Mwenyeji wangu Joyce Shala, afisa mwandamizi kutoka bodi hii ya bima ya Amana, atatupa picha hapa kwa namna gani masuala yalivyo hivi sasa, hali ikoje na mambo kama hayo. Kwanza hongereni.
Asante sana. Karibuni katika bodi yetu, Bodi ya Bima ya Amana. Sisi ni taasisi ambao tunafanya kazi chini ya sheria ya mabenki na taasisi za fedha ya mwaka 2006. Majukumu yetu makubwa yako matatu na yameainishwa katika kifungu namba 36 mpaka 42 ya sheria hii. Jukumu letu la kwanza ni kukusanya michango kama ulivyosema, tunakusanya michango kutoka kwenye mabenki, na jukumu letu la pili ni kuiwekeza sasa ile michango, kwa sababu sisi tunasimamia mfuko wa Bodi ya Bima ya Amana. Kwa hiyo mfuko huu unachangiwa na mabenki, ambapo sisi tumeelekezwa kuziwekeza fedha zilizopo katika mfuko huu katika dhamana za serikali. Kwa Bodi ya Bima ya Amana inawekeza katika dhamana za serikali za muda mrefu na za muda mfupi. Lengo kuu kabisa sasa likiwa kulipa fidia ya bima ya amana pale ambapo benki itafungwa au kufilisika. Na tuko hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba kuweza kuwahimiza wateja wa benki zilizofungwa waweze kufika katika matawi ya benki ya Posta waweze kuchukua fidia ya bima ya amana ambayo tunalipa kuanzia shilingi 1 mpaka milioni 1,500,000. Hela hii ni asilimia 95 ya wateja wanayoweka benki wanapata hela yao yote. Kwa hiyo ile asilimia 5 sasa, endapo Benki Kuu ya Tanzania itatuchagua sisi kuwa wasimamizi wa ufilisi wa benki iliyofungwa au kufilisika, basi Bodi ya Bima ya Amana jukumu lake la nne litakuwa kusimamia ufilisi. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba zoezi la ufilisi linakwenda vizuri, ili ile asilimia 5 inayobaki ya wateja na wenyewe waweze kupata stahiki zao kulingana na makusanyo. Kwa hiyo bodi yetu iko imara na tunahimiza wananchi waendelee kujishughulisha na shughuli za kiuchumi, na wanapojishughulisha wakaweke hela benki bila kuwa na wasiwasi, kwa sababu sisi tuko kwa ajili yao, na kauli mbiu yetu tunasema tunakinga amana yako.
Kwa hiyo wateja wanaotembelea katika maonyesho Sabasaba wasisite kufika katika banda la Benki Kuu ambako watakutana na Bodi ya Bima ya Amana. Tuko hapa kujibu maswali yao, kuwaelekeza namna ambavyo watapata fidia ya bima ya amana ikitokea benki imefungwa au kufilisika, na kuwahimiza waendelee kujishughulisha na shughuli za kiuchumi kwa ajira na biashara endelevu ili tuendelee kukuza uchumi wetu, lakini pia sisi tunahakikisha tunakuza imani ya sekta ya fedha nchini. Kwa hiyo utaratibu wa kuchukua fidia bado ni ule ule. Wateja wanatakiwa waje na vitambulisho vyao ili tuweze kuwatambua na kuwalipa fidia. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wateja wa benki zilizofungwa, benki ya Covenant, Efata, Meru, Njombe na Kagera Community Bank, hawa watachukua fidia yao katika tawi lolote la benki ya Posta nchini. Lakini pia wateja wa benki iliyokuwa benki ya FBME, hawa wafike katika ofisi za FBME Kinondoni, basi nao pia watapata fidia yao ya bodi ya bima hiyo, narudia, watapata fidia ya bima ya amana ili kuendelea kujishughulisha na shughuli zao za kiuchumi kama ilivyokuwa mwanzo kabla benki haijafungwa. Karibuni sana kwenye banda letu, na tuko hapa tunatoa elimu mbalimbali ya namna ambavyo mfuko ulianzishwa. Sababu sisi tulianza kazi toka mwaka 94. Ilianzishwa mwaka 91, lakini rasmi tulianza kazi mwaka 91. Na tokea bodi yetu imeanzishwa tumekuwa tukitoa mchango mkubwa sana kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kuwa na imani na sekta ya fedha nchini, kwa sababu inasaidia kutoa mikopo, watu wanaweka pesa zao benki wakiwa na uhakika kwamba ikitokea chochote bodi ya bima ya amana inakinga. Kwa ujumla, tunaowahimiza waje kwenye banda letu sio tu wateja ambao benki zimefungwa, kwa sababu sisi wateja wetu, kila mwenye akaunti benki moja kwa moja huyu ni mteja wetu, na huyu moja kwa moja amelipiwa bima ya amana ya fedha alizoziweka katika benki. Kwa hiyo watu wanapokuja katika maonyesho haya ya Sabasaba wasisite kuingia katika banda la Benki Kuu, wafike katika meza yetu ya Bodi ya Bima ya Amana, ambako hapa watapata kujua namna gani wamewekewa amana zao, kwa sababu serikali kwa kupitia sheria ya mabenki na taasisi za fedha imezielekeza benki na taasisi za fedha kuchangia katika mfuko wa bima ya amana. Kwa hiyo bima hii kwanza sio kama bima zingine, ni kwamba hii ni kwa ajili ya mwananchi. Mwananchi amewekewa bima kwa niaba, yeye hachangii kitu chochote na wala gharama zilizochangiwa hazimrudii yeye kwa namna yoyote. Kwa benki imemwekea bima katika Bodi ya Bima ya Amana kupitia mfuko wa Bodi ya Bima ya Amana. Hii bima ni bima ya pesa zake. Kwa hiyo yeye anapofika hapa ndo itakuwa nafasi yake nzuri ya kujua kwamba hey, kumbe pesa zangu zina kinga ya bima ya amana, ambapo ikitokea chochote basi pesa yangu iko salama. Kwa hiyo wananchi wakaribie katika banda letu waweze kujifunza zaidi kuhusu namna ambavyo mabenki yanaleta pesa hizo tunavyoziwekeza katika dhamana za serikali na kutambua kwamba wao ni sehemu ya Bodi ya Bima ya Amana.